Leo mume wangu amechelewa kurudi, sijui ameenda wapi, sijui apata wanawake wengine huko nje, na ngoja akirudi na nitamkomesha. Simpi chochote na hapati. Unalala hapana, msubirie.
Mke wangu amelala kabisa anakoroma. Na nilivyomisi, ngoja nifanye tu utaratibu wa kumwamsha maana mke wangu anaumwa nini? Ah, amevaa makoti mengi hivi tafikiri anaenda baharini.
Oh my God.
Eh? Mke wangu. Kipenzi. Kipenzi. Mke wangu atakuwa anaumwa, sio bure. Makoti haya tafikiri anaenda baharini, mvuvi. Cheki alivyo sweat. Mke wangu.
Oh my God.
Sasa manguo yote ni ya kulalia au ni ugomvi? Wewe Sofia. Sofia. Sofia.
Ndiyo.
Sasa mke wangu unafanyaje manguo yote haya?
Ah, wewe msumbufu bwana. Mimi nimelala.
Sasa usumbufu wangu umeanzia wapi? Eh? Ujione hata huruma. Hii joto lote hili unajivalisha hivi vikatinki sio vikatinki. Eh?
Niache nipumzike.
Sasa mke wangu fanya jambo sawa. Punguza basi nguo. Na mtoto.
Niache. Umetoka kwa mara zako huko, umelala kwanza unaruka jasho. Nimekwambia niache na sitaki, niache nipumzike.
Kwa kuchelewa kwangu ndo kuna kufanya uwaze ujinga huu. Eh? Sasa naona unataka unipande kichwani wewe. Eh? Unataka unipande kichwani, si ndio? Sinakuuliza? Sasa cha kufanya naona una hamu ya kupanda vyeo. Una hamu ya kupanda vyeo. Unaninyima tendo mfululizo siku ya tatu unanivalia tafikiri wewe mwanamgambo wa wilaya. Eh? Na nataka jambo kwa sasa hivi kuhangaika na mimi unaanza kusema tu ujinga kwa maana imetoka kwa wanawake, imetoka kwa wanawake, imetoka kwa wanawake. Sasa kuanzia kesho na kupandisha cheo. Wewe utakuwa bi mkubwa, wengine watakuja ndani ya nyumba yako hii watakuwa bi mdogo na mtaishi chumba kimoja hapa. Talala kitanda hichi kimoja. Na kuanzia sasa naomba mimi nikamalize kwanza haja zangu kwa elfu tatu tatu huko barabarani. Wewe baki. Baki na hiyo ya kwako utazikwa nayo. Sawa?
Oh my God.
Jamani, mume wangu utaniwi. Kitu kidogo tu nakasirika. Njoo nilikuwa nakutania. Niwe peke yangu, nilee dodo peke yangu.
Sasa mbona unaniwekea masharti unanivalia manguo kama FFU?
Hapana, nilikuwa nakutania. Utani mwingine mbaya, mwanaume anaweza kukuchukia hivi hivi. Sasa ona amekasirika ameondoka. Kisa utani tu kidogo. Kweli utani mwingine mbaya.